Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wayemen wamekutana na siku nzito baada ya mashambulizi makali ya Israel kupitia jeshi lake la IDF. Israel imeshambulia vikali Yemen kwa makombora mazito baada ya kombora la Wahouth kunaswa katika eneo la kati la Israel, kombora lililodunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Arrows vipande vipande katika shule ya Ramat Efal. Makumi ya ndege za kivita za Israel ziligonga bandari za Wahouth, lakini pia katika vituo vya mafuta na vituo vya umeme katika mashambulio ya kwanza tangu mwezi Septemba. Jeshi la Israel la IDF limetumia silaha nyingi katika mashambulizi dhidi ya Wahouth. Hii ni baada ya mashambulizi ya mara kwa mara yaliyofanywa na Wahouth kwa kutumia makombora mbalimbali ambayo yanadaiwa kwamba yametoka nchini Iran. Wahouth walitumia makombora ya Fatah, makombora ya ballistic ambayo yalirushwa hadi nchini Israel na kuharibu miundombinu katika baadhi ya vituo vya kijeshi. Na wakati huu Israel imepata hasira vikali na kufanya mashambulizi ya kutisha. Waziri Mkuu wa Ulinzi Israel Katz alitoa tishio la kibinafsi dhidi ya viongozi wa kundi la waasi la Kihouthi mapema siku ya leo Alhamisi baada ya kombora la ballistic kurushwa nchini Yemen. Alisema mkono mrefu wa Israel utawafikia. Alisema yeyote atakayeinua mkono juu ya Israel utakatiliwa mbali. Mtu yeyote atakayedhuru atadhuriwa mara mbili. Hatutakubali moto wa kombora juu ya Israel au shambulio kwenye njia za bahari. Tutajibu kwa nguvu na hatutaruhusu vitisho vya moto kwa Israel kuendelea. Ving'ora vya uvamizi wa anga vinavyosikika katikati mwa Israel usiku kucha kutoka katika eneo la Shefela hadi eneo la Sharon, kama mfumo wa ulinzi wa makombora wa Arrows ulivyonasa makombora ya ballistic yaliyorushwa kutoka Yemen. Hii ni kulingana na waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz. Hata hivyo, kulingana na maafisa wa jeshi la Israel, kengele hizo zilisababishwa na wasiwasi juu ya kuanguka kwa vifusi vya dharura vya Magen David Adom MDA viliripoti hakuna majeraha yanayohusiana na moja kwa moja na shambulio hilo la kombora, ingawa watu kadhaa walipata majeraha madogo walipokuwa wakikimbia kwenye makazi na wengine walipatwa na mshutuko huko Ramat Efal karibu na Tel Aviv. Wazimamoto walijibu ripoti za moshi kufuatia kuzuiwa kwa kombora. Walipata vifusi vya kombora katika uwanja wa shule na kusababisha uharibifu wa maegesho ya magari na majengo, lakini hakuna majeruhi. Hata hivyo, Wahouth wamejibu vikali na kusema kwamba watalipiza kisasi kizito. Afisa wa Kihouthi Nasruddin Amer alichapisha kwenye ukurasa wake wa X kuhusu ving'ora katika eneo la Tel Aviv na kutangaza hakuna mahala salama kwa Wazayuni. Hii ni kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Kihouthi. Basi mtazamaji, tutafuatilia zaidi juu ya tukio hili lililofanywa na Israel kufanya mashambulizi mazito ndani ya ardhi ya Yemen, hasa katika maeneo wanayoishi Wahouth. Lakini ni juu ya Wahouth wanasema nini baada ya shambulizi hili? Kupitia The World News tutakujuza kwa mapana. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, nasi tutakujuza hapo hapo kupitia The World News. Endelea kuwa nasi.